Penalti Buguruni, faulo Kariakoo. Hii ni aibu hii. Mimi naumia ujue.
Unaumia kwa matokeo ya mtani?
Naumia kwa sababu gani? Mkubwa amwonee mtoto. Alafu kweli unakaa eti oh mimi na ameongea rais mstaafu Jakaya. Ushindi huu mnaoshinda, anawaambia wenzake, huyo rais ni Yanga. Anawaambia wenzake ushindi huu mnaoshinda, tena kikao cha Yanga, ushindi huu mnaoshinda hamfiki mbali. Hakuna maneno ambayo ni ya busara kama ya mzee, na mzee akoseage. Ushindi huu mnaoshinda hamfiki mbali, mtaishia na kweli kesho kutwa hapa ni aibu hapa, nitakuwa mshahidi hapa aibu.
Utakuwepo tarehe 2 kwenye show za mtani.
Tarehe 2 goli 2. Nani?
Wewe Support mtani wako.
Nani? Labda hii hadi ziende juu mbingu ije chini.
Lakini sasa uzuri ni kwamba hata mashabiki wa mtani wanakukubali pia kwamba unawakubali sana watani zako.
Mimi?
Ehe, na unaenda kutoa support ya kutosha tarehe 2. Dua zako ni zipi kwa wawakilishi hao wa Tanzania kwenye michuano ya
Bora nipate hasara afe nyingi. Yaani kama kuna sherehe yoyote anitafute, kama kuna dua yoyote, dua yoyote. Sisi Waarabu bana, kwa rangi zetu hizi. Sisi Waarabu bana. Sisi Naam, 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 sadaka inshallah, inshallah, inshallah.
Na wanavaa uzi mwekundu kama.
Ya Rasuli, waje vizuri hapa na tutawaambia walale wapi, wafikie wapi na room zao mimi nitalinda.
Washafika mwenyewe hujui Waarabu wenzao.
Wapo siku nyingi hapa. Za ndani hizo.
Turudi kwenye NBC. Msimu uliopita Young Africans alikaa kileleni na hakuweza kushuka. Na wameshasema maji na mafuta vimeanza kujitenga.
Yeye
Wamekaa pale. Endeleeni kusema lakini hawashuki.
Yeye alisema tunajua tunakaaje, alisema tunafanya nini, na alisema pale walifikaje baada ya kutaka kumtimua Nabi. Wakaongea wenyewe kwamba sisi hapa tulipochukua ikombe sio Nabi, tulijua tumechukua ikombe. Kwa wenyewe washaongea. Sisi kama mwana Simba tunawaangalia. Na leo mtu kala 5. Ndala imeandikwa bao 5-0 au yeye Ndala. Simba she hawaongopei. Naongea tena, ndio timu inaofunga bila kula dako la futari.
Sawa, goli 5 bila shaka ni
Alikuwa na goli, Fida na goli. Na wote wamefunga. Umewaona?
Utabiri wako uko sawa kabisa.
Utabiri uko sawa. Na kikosi nimepanga kama kawaida. Na umeona?
Ndio.
Mkude Mzamiru kazaliwa upya Mzamiru.
Ndio.
Kazaliwa upya.
Shomari Kapombe anatoka kwa majeruhi.
Ana miaka 17 22. Mimi sielewi miaka yake. Yaani huyo ukimgusa huyo umeona mambo yake. Na sababu umeiona. Baada ya kuingia banda kazi imekuwa ngumu sana. Kazi imekuwa ngumu. Kwa kweli wana Simba nguvu tunazo nyingi sana. Na hatuishiwi nguvu. Sio kwa mechi hii, hata iliyoisha tulifungwa tukapoteza tukakubali. Hatulalamiki. Tumekuja kwa wingi leo, uwanja umeuona.
Nini unaweza kumwambia mtani sasa baada ya ushindi?
Sasa mtani bwana, kilichobaki ni pointi 3 tu juu. Sasa hivi tunamuongoza goli 4. Tuna goli 10 na zilikuwa 8, 8 toa 1 ya kwake, tuko draw. Tunamuongoza kwa goli 4 juu. Juu yake tuna goli 4. Yeye anatuongoza goli pointi 3 tu. Kwa hiyo kilichobakia ni pointi 3.
Mchongo.
Tukishamfunika pale, marefa wataelewa kwamba Simba anacheza mpira halali.
Na mchezo na Singida Big Stars.
Nafikiri tarehe 9.
Yes, si aina ya mchezo ambao pengine unaweza kuwarudisha nyuma kama ilivyokuwa kwa Azam FC.
Yaani Singida Big Star ni timu nzuri kama Mtibwa. Na Simba anapenda timu zinazochezea mpira chini. Simba hapendi timu za kubutua butua. Umeona faulu za leo. Timu Mtibwa wote waliopigwa faulu ni wageni geni wale. Wakina nani kutoka nani Coast hawajui mpira wa Mtibwa. Kitenge yule hajui mpira wa Mtibwa. Mtibwa anachezea mpira. Unaona bwana? Sasa Simba anapokutana na Singida nani na Singida Big Star, mpira unakuwa mtamu. Ile nafasi walionayo nafikiri nafasi ya 6 au ya 7. Kitu kama hicho. Wako hapo juu pointi kama 13 hivi.
Singida wako nafasi ya 8.
Aha, yani wako hapo hapo. Sasa watarajie kushuka chini kabisa mpaka kwenye nafasi ya 12.
Sawa.
Watabaki na pointi zao. Asante sana, asante sana. Miwa mitamu sana.
Sisi kila mtu, wachambuzi wote, lakini wamekuwa wakitukanwa kwa jinsi wanavyosema ukweli. Unajua kwenye ukweli useme, kwa sababu hata we mwenyewe umeona kabisa ile mtu aliogongwa amegongwa kule kabisa, mpira umemgonga kule, lakini imeambiwa kwenye boksi. Kwa hiyo huu ni ubadhirifu wa hali ya juu ambayo unaofanywa, kwa sababu haiwezekani penalti kama ile, yani haiwezekani. Wizi ungeendana na ukweli, basi angekuwa ndani ya boksi. Hata kama unasema kwamba ule mpira ulipata mkono, basi useme penalti, lakini ile alikuwa ni nje kabisa. Na haya tumeyaona mengi yakitokea, mengi yakitokea. Hata Simba tuliwahi kufanyiwa vile vile.
Lakini ni kwa timu hiyo hiyo tu moja. Unaona katika mechi hizi zilivyo tu hapa, waamuzi wengi wamefungiwa kwa ajili yao wao. Kwa hiyo ina maana ukiwa unasajili vizuri, unatia hela nyingi, usitoe kitu kingine cha ziada. Yaani kaonyeshe wachezaji wako, waonyeshe mpira. Leo hii umeona Simba ikicheza sehemu yoyote unashangaa inanyongwa tu, inanyongwa. Waamuzi wa leo pia walikuwa kituko kabisa. Sasa unajiuliza hawajui au wanafanya makusudi au kuna nini kinachoendelea? Mwisho wa siku unaona anajua mwamuzi kama yule hafai kabisa kuwepo tena. Yule unamuondoa moja kwa moja ili iwe fundisho kwa waliobakia.
Na refari wa leo wengi Simba wanaonekana bado mna doubt kuhusiana na uwezo wa refari aliyechezesha mchezo wa leo licha ya ushindi wa goli 5.
Lakini kulikuwa na huyu Lazimeni aliyokuwa upande wa huku alikuwa anamwangusha sana. Kulikuwa na vitu anafanya vya ajabu ajabu. Unajua bado nadhani hana uzoefu, lakini ndo wazidi kujifunza, kwa sababu mpira hautakiwi makosa makosa ya mara kwa mara. Ikiwa yanafanywa makosa, kwa sababu kulikuwa na moja penalty box. Unajua mtu anapopata nafasi ya kweli, ukimdhulumu ile nafasi umeacha, basi umemwathiri. Ina maana kama mfano tulipata nafasi ile, mtu alinawa kwenye boksi, alafu ingetoka matokeo bila bila, watu wanaondoka na kinyongo. Ina maana waamuzi wakae wajue hilo. Jana umeona Geita wameathirika kwenye kadi mbili za njano, lakini pia wamepewa penati wenzetu isiyostahili. Unaona wachezaji wameathirika, wanatumia nguvu zao, wanaandaa timu na nini, alafu inakuja. Kwa hiyo tunawaambia kwamba bodi ya waamuzi waangalie vitu hivyo, waamuzi kama hao wakiwaondoa wawaondoe moja kwa moja, wasirudi.
Yes, Mzamiru Yassin msimu uliopita na misimu kadhaa nyuma ilionekana mpaka mashabiki wa Simba wanamzomea hadharani. Msimu huu kitu ambacho anakifanya Mzamiru ni tofauti sana. Kipi ambacho kimekuwa tofauti zaidi kwa Mzamiru ambacho wewe unakiona pengine kimerejesha uwezo wake? Ni ujio wa Juma Mgunda ama ni yeye mwenyewe kwa juhudi zake?
Mzamiru Yassin haswa, unajua Simba ilikuwa ina haso kwenye viungo kwa sasa hivi, kwenye viungo wa ndani. Kwa hiyo ina maana mwanzo mpira unatokea sometime ukibweteka unakukimbia, lakini toka imekuwa hiyo Mzamiru kajifua, unamuona sasa hivi ndio roho ya Simba. Leo kapiga mpira mkubwa sana. Yaani kama sitasema man of the match alikuwa Agustino Okra, Simba wa vita, basi naweza kusema Mzamiru Yassin Selemba kwa kazi aliyoifanya. Umeona? Kwa hiyo ina maana mpira ndo unakuwa, ukijitahidi zaidi, ukicheza kwa mafanikio, basi lazima utapata nafasi ile itakuwa yako. Hata mechi ya juzi ambayo tuliopoteza, na hakika kwamba nafasi kubwa iliyokuwa tumezidiwa ni ndani. Ndani Mzamiru tulikuwa tunamtegemea, lakini alikuwa anatumikia kadi tatu za njano. Kwa hiyo ina maana Mzamiru aliloangusha, lakini kwenye hii sasa hivi Mzamiru yuko vizuri na atafanya makubwa. Unaona anaingia ndani kwa nguvu kama kawaida, kiungo punda anafanya ule upunda kama unavyouona.